Kaunti ya Meru inakabiliwa na tatizo la ongezeko la visa vya mimba za mapema, hali inayotajwa kuchangiwa sana na kiwango cha juu cha umaskini. Maeneo yaliyoathiriwa mno ni Tigania na Igembe ambayo hukuza kwa wingi zao la miraa. Hali hii inahoji iwapo zao la miraa huleta mapato nafuu kama inavyokisiwa. Kulingana na naibu mratibu wa kaunti ya Meru James Mbote, waathiriwa wengi ni wasichana wakati ya umri wa miaka 10 na miaka 19. Tangu Januari hadi mwezi Mei mwaka huu, visa 4360 vimeripotiwa katika kaunti ya Meru.
Imagine tumejua ya kwamba between January and May this year watoto 4,360 between 10 and 19 years walipata mimba. Na the most disappointing thing, ukifuatilia hao watoto wote, ninajua wale ambao wanataka iwe nzuri watasema ya kwamba those who are responsible ni watoto wenzao.
Apart from violation of children physically, the biggest danger right now is violation of children through what they see on the internet. Kwa hivyo tuchunge sana. Wewe ukinunulia mtoto wako simu, tafadhali ensure pia you put the age restriction.
There are many causes that cause teenage pregnancy. Poverty is one. And there are people there, men, sorry to say, they are there. And they are looking for these young girls.
What has been alarming to us also at this program is to see the numbers of teenage pregnancies in our county. The numbers are above the national average.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Meru inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN Alhamisi ya leo. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji ninasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia utazamaji mwema.